Jana kuna mtu amenifuata akaniambia, "Oh, mimi nataka kupungua lakini na pressure na kisukari, lakini siwezi kuacha ugali." Nikamwambia ngoja nikupige na kitu kizito. Turudi kwenye historia ya kwa nini tunaamini hatuwezi kuacha ugali. Mwaka 1884 kuna mkutano unaitwa Berlin Conference ulifanyika kwa ajili ya kuligawa bara la Afrika kulitawala. Na wale utawala waliamini hapa wataishi milele. Walituletea vyakula vyao, walituletea mahindi, walituletea alizeti, walituletea na pamba. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya malighafi. Walitumia Afrika kama chanzo cha rasilimali, tunasema raw materials, wazitumie kuzipeleke kwao. Na wakiangalia mahindi, kitu cha mahindi ambacho walikuwa wanatumia walikuwa wanalisha ng'ombe ili watoe maziwa. Sasa sijui mwanaume unakula mahindi ili uzalishe nini? Nazungumzia mahindi, nazungumzia pia nini? Na ugali. Alizeti ilikuwa inazalisha kwa ajili ya kutoa mafuta kwa ajili ya mashine zao, ndio watu tunaita mafuta ya mbegu. Na kitu kingine ilikuwa ni kwa ajili ya kulishia mashudu nguruwe. Ni pamba ili kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zao ambazo zilikuwa wanazitumia wao kule ambazo zilikuwa zinahitaji pamba, kwa sababu wao ndio kulikuwa kuna maisha ya baridi. Sisi tulikuwa tunahitaji hivi vitu. Hatuhitaji kwa sababu tulikuwa tunatumia tuna nguo zetu na magomi yetu. Tuliwafukuza wale jamaa, actually wameondoka indirect, sio wameondoka wote, mpaka saizi kuna nchi zetu nyingine wapo. Saizi wanakuja kwa njia ya mikopo, wanakuja kwa njia ya misaada, wapo wanatutawala kwenye kimfumo. Tulikutuachia. Mababu zetu wamefariki, wameondoka, wametuachia hivi vitu. Ndio mtu akwambia mimi siwezi kuishi bila kula ugali, kwa sababu amezoea anakula. Mtu mwingine anakuambia mimi babu zangu walikuwa nakula na walikuwa na nguvu. Kuwa aishi maisha yako wewe. Babu yako alikuwa analima maybe kwa siku labda eka moja au nusu eka. Mara mwisho lini umelima? Unafanya kazi ya kukaa na kila kitu. Sawa. Haya mahindi, sijui mahindi kuna ugali. Ni tatizo la hizo pressure, kisukari, uzito mkubwa, kukosa nguvu za kiume. Wanaume siku hizi wanaume wamekuwa na hisia sana. Yaani wanaume wamekuwa na hisia. Like wamekuwa tu hisia hisia, kulia, huzuni na kila kitu. Kwa sababu vyakula wanavyokula, niliwahi kusema siku moja, chakula unachokula hakiasili tu mwili wako, hakiasili tu afya yako, inaathiri hata homoni zako. Wanaume wanakula viazi mviringo, wanaume wanakula mahindi. Sishangazi kuona wanakuja mtandaoni wanaililia serikali. Wahadzabe wanaishi hapo mazingira, mwanamke wake anachukuliwa na mwanaume mwingine, na kesho na mwanaume anaenda kuwinda kama kawaida. Hawekeani vinyongo wala anaangalia jinsi ya kumwin back mwanamke na sio kushindana na mwanaume kwa sababu wivu hamna. Hivi vyakula mahindi, viazi mviringo, vile viazi mbatata, viazi vya chips vinaleta hisia sana. Wanaume became so weak. Mtu asubuhi anakula miogo, mchana anakula ugali, anategemea nini? Hakuna mwanaume hapo. Okay, testosterone zinashuka. Ndio vyakula ambavyo vyakula wanatakiwa mwanaume ajivunie kula. Ndio unakula vinakupa instant energy, lakini ni kansa, ni kisukari, ni kitambi, ni upungufu wa nguvu za kiume, ni endocrine disruptor, kansa ya utumbo and kila kitu. Ardhi yenye rutuba sana. Kwa walikuwa wakivilima hivyo wanapeleka wapi? Wanapeleka kwao. Na sio kwamba walikuwa wanatunenea mema, na sio kwamba Mungu ametubariki hivi vitu. Of course, haya hivi ni vyakula ni vya kwao kutokana na chao, sio vya kwetu sisi. Sisi tulikuwa na nyama zetu na kufuga, kuwinda, maybe na kuchimba mizizi. Kama unataka kupungua, achana kabisa ya madudu.